Mimi nataka niwaeleze wale watu wa kisirani na hasira mingi, wale watu wa ukabila, tutawaonyesha fujo na hawawezi kupata nafasi ya kutuletea ukabila ama kutuletea migawanyiko ama kuendesha chuki ama kutuletea kisirani katika taifa letu la Kenya. Huyu MCA wenu ameniambia na huyu Aladwa kwamba hii kiwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma? Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja? Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni. Mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha. Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya, katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na Baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Nimesema hii Nairobi lazima tuibadilishe. Na sababu hiyo, mnajua tarehe 1 mwezi ujao, imebaki wiki moja, tunaajiri vijana 30,000 wapya watakaofanya kazi Climate Works. Na mimi namwambia huyu Aladwa aungane na MCAs wanitafutie vijana hapa, niwapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari au muko tayari? Muko tayari? Zamani Nairobi ilijulikana ni kule Muthaiga, kule Lavington, kule Kileleshwa. Mahali ya Eastlands, hii Makadara, kule Embakasi, kule Makongeni ilisahaulika. Na mimi nimesema safari hii vile tutabadilisha Nairobi, tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa wapate ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee ama tusiendelee?
Nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika.
Imagine.
Tuendelee kuongea.
So ndio tumekuja, tumeshangaa mbona binadamu amekuwa mnyama wa aina gani? Sekta. Ako njiani?
Sisi kama ng'ombe ikijaa basi.
Gari yangu haina.
This is what we do. But he's okay.
Yeah, very okay.
Oh my goodness, he's a tiny baby.
The boy is okay.
He's fine.
Na shule ya Bonanza ambapo jioni hii dereva wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Na mimi nikitoka Nairobi kupeleka mtoto nilikuwa nimepeleka nikawakuta hapa. Ndio tukajadiliana vile tutafanya, tukaona tuite Sikeli atupatie advice, na tunafurahi amekuja. Na nitasema tu kama yeye is very unfortunate kutupa kiumbe kama hiki. Mtoto huyu angelala hapa, kuna a lot of stray dogs around, pengine angeliwa na umbwa, mtoto ambaye hana hatia. Mimi nitasema akina mama wale wanajifungua na wasichana wadogo, usione aibu, afadhali uombe msaada ukiwa na mtoto kuliko kutupa, kwa sababu kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hivyo it is not right. Kaa na mtoto, sema nimekwama, na bila shaka watu watakusaidia, kwa sababu huyu mtoto kwa sasa anakula chakula kidogo sana, watu hawezi shindwa kukusaidia, ni vile watu hawezi kuomba msaada, wataka kuomba msaada. But I also talk about the mental, this is a mental health month, na watu wako na shida nyingi za kiakili kwa sababu ya stress za kimaisha na uchumi vile umekuwa mbaya. Tungeomba pia watu watiane moyo na they encourage one another. And as a champion of the rights of a boy child, nafeel vibaya sana nikiona mvulana akitupwa, tukijua wavulana ni kuisha wanaisha, kutafuta vijana responsible hawapatikani, si wengi, na wale wako wengine wamepotelea kwa drugs na pombe. It is unfortunate. Pengine huyu atakuwa a very senior person. So asante Sikeri kwa kazi nzuri ambayo unafanya, umesave wengi, na huyu tutasaidiana tu kulea. Na akikuwa bado nikiwa mwalimu nitaelimisha tu kama vile nimefanya wale wengine.
Karemi, Chief Officer wa watoto na maneno za kijamii, na leo tumepata simu sasa hivi kutoka kwa matron wa Precious Bonanza akitueleza kwamba kuna mtoto ameachwa hapa, na tukaweza ku act very fast tukuja tuangalie mtoto, na niko na concern kama chief officer ambaye amesimamia watoto hii mwezi na last month, this is the month of June and last month, tumekuwa na kesi 6 za watoto ambao wametupwa, na sasa hatujui kwamba kama hii ni kitu tunaita infanticide ama ile kujaribu ku get rid of watoto. Hatujui kama ni cult, hatujui kama ni nini inaendelea, na tunauliza kindly kwa hao wengine ambao tumepata, because fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai, au wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. So tunataka kujua ni watu wa kutoka around. Investigators, kindly come to our rescue, mtuambie ni watu wa hapa, ni watu wa kutoka mbali, what is going on, because it's a specific gender, vijana tu, and we can already tell the boys are very, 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 very endangered. Kama in one month tunaongelelea vijana 6. Vijana 6 is just not a number. Kindly let's come out. Kama community pia, ulikuwa unajua kuna mtu ambaye ana expect mtoto na sahii hana mtoto. Mali umerent, wageni ambao tuko na wao. Kama unajua kuna mtu alikuwa ana expect mtoto hana mtoto, come and tell us. We are already giving out free numbers. Tuko na namba ambayo tunapiga pale county government 1513 kusema kuna kitu inaendelea fulani ama kuna mtu ako na shida fulani. We are already doing what we can as a department. Kindly come out. Ujaribu kutuambia ni nini ambayo inaendelea. To our juzi tumekuwa na CID pale tukichukua yule mwingine, bado tunangoja report, tujue ni report ya aina gani, tujue ni watu wa hapa kwetu, tujue ni watu wa mbali, na kama wewe ni mtu wa mbali, jua Tharaka Nithi is one of the counties that is very accommodating. Sisi tunachukua watu kutoka kila mahali, wanakuja hapa wanaform communities. Kwa hivyo hamtatumia the same place kukuja kuulia watoto wetu na kutupa watoto. Kwa hivyo tutaitisha very stiff measures kuweza kujua hakuna mtoto ambaye atatupwa tena hii kaunti yetu ya Tharaka Nithi.
Mimi nataka niwaeleze wale watu wa kisirani na hasira mingi, wale watu wa ukabila, tutawaonyesha fujo na hawawezi kupata nafasi ya kutuletea ukabila ama kutuletea migawanyiko ama kuendesha chuki ama kutuletea kisirani katika taifa letu la Kenya. Huyu MCA wenu ameniambia na huyu Aladwa kwamba hii kiwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma? Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja? Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni. Mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani, tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha. Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya, katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na Baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Nimesema hii Nairobi lazima tuibadilishe, na sababu hiyo mnajua tarehe 1 mwezi ujao, imebaki wiki moja, tunaajiri vijana 30,000 wapya watakaofanya kazi Climate Works. Na mimi namwambia huyu Aladwa aungane na MCAs wanitafutie vijana hapa, niwapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari au muko tayari? Muko tayari? Zamani Nairobi ilijulikana ni kule Muthaiga, kule Lavington, kule Kileleshwa. Mahali ya Eastlands, hii Makadara, kule Embakasi, kule Makongeni ilisahaulika. Na mimi nimesema safari hii vile tutabadilisha Nairobi, tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa wapate ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee ama tusiendelee?
Nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika.